Niaje niaje John?
Ah, poa poa.
Unaweza ambia aje hao mangulusumu wanasoma?
Hii. Mimi kitu naweza waambia, hata kama wanasoma, wasome wakijua masomo siku hizi haiangaliwi sana, unajua nani. Kenya kila mtu amesoma, my friend, shida ni connection. Kama una connection siku hizi bana, kupata wera inakuwa ni noma. Saa hii hata hii job ya mjei, sikudanganyi, kama una ka connection bana, hakuna, haupati chochote bana. Unaingia unaambiwa unaingia kwa job unaambiwa ye job hakuna. Kidogo kidogo unasikia mtu anapigwa simu, tafuta hata kama ni wasee 10 huku tumekosa watu na wewe mwenyewe umekuwa hapo kuuliza kazi. Kenya kila mtu amesoma, shida ni connection.
John, tuseme sasa kama kila mtu amesoma, shida ni connection. Wewe unataka upate aje connection?
Unajua, wacha nikwambie brother. Kama uko na sizi yako ama tuseme kama uko na relative mwenye ako, tuseme kama kwa hizo maofisi za gava, kupata job inakuwa hata kama uko na cert, wacha kama uko na cert na mimi wewe tuseme umekuja na cert yako, mimi nimekuja na diploma. Kama uko na relative pale, wewe unaingia, mimi nachapwa nje. Juu siku hizi si kenye unajua ni unajua nani. Saa hii hata hii masomo tulikuwa tunaambiwa, oh, education is the better than money. Ulisikia pesa ndio inaongea juu kama una connection, ukiwa na pesa utaingia. Juu nowadays connection inasema kila kitu. Kama una pesa better tafuta connection. Lakini kitu ya maana hapa ni pesa juu. Ukiwa na pesa hakuna mahali huwezi ukapenya. Bure bure hii unakusema ati makaratasi. Kenya kila mtu amesoma bana, shida ni connection. Yaani hata wenye wanasoma, mimi naweza ambia tu wasome, lakini wajue kama una ka connection bana, pia ukitoka hivi itakuwa ni tricky. Sidhani itakuwa rahisi bana.
Lakini John, na sasa unataka kusema tukizaa watoto sasa tusiwapeleke shule?
Sisemi wasiende shule. In fact bagile kama ule junior kama tule tu junior niko na tu nikiona tu kama jua tu kuandika na kusoma. Ai, tafadhali nitafute najua kuna talent gani. Nikijua tu kuna talent gani, kuna jirani aendelee kusoma. Si aingie kwa talent yake ama nitafutie kozi. Hii vitu unaenda kusoma soma hapo unasoma unaambiwa, oh, kazi iko mingi, kazi iko mingi, kazi iko mingi wapi? Tuulize sisi wenye tuko, uulize wenye tunatafuta kazi. Wacha na wenye wanasoma juu mnasoma mkiambiwa kazi mingi gani? Sisi tuko nje kazi kupata imekuwa ni noma juu hakuna connection, alafu unaniambia ati mambo ya kusoma. Kusoma ndio wasome, lakini wajue Kenya kila mtu amesoma. Shida ni connection. Kama una connection, my friend, kazi sahau. Ama by the si kusema kazi unaweza fanya, unaweza fagia barabara, shida ni hapo kwa pesa. Pesa. Juu unafanya kazi ndio upate pesa, unasoma ndio upate pesa.
Pesa. Pesa.
Sasa kama una kitu unabaki kuwa hivyo hivyo, kwa sababu usiniambie ati oh, ati nisome nikuje. Kitu ya kwanza unasoma upate pesa. So hiyo kuniambia education is better than money. Well, unaona kama ina make sense?
Hapo mi naona education is better than money. Mi naona ni heri mtu usome ndio ujue hesabu usiibiwe kesho hata kama utapata kazi yenyewe.
Sababu acha nikwambie, hata mwenye hakuingia chuo hesabu ya pesa nani atashindwa hesabu ya pesa?
Unajua other peoples wanaweza shindwa but Kikuyu naye hapo ni ngumu.
Wasapere, wacha turudi nyuma. Wasapere kwa hapa kwa pesa. Wasapere hata ukisoma Bible walikuwa mambo ya pesa wajaza saa hii. Judas Iscariot. Huyo jamaa alikuwa msapere, ni venye watu wa zamani waliona hiyo shida ya pronunciation, walikuwa wanasema Judas Iscariot. Lakini walikuwa ni Judas Iscariot. Wewe una Kariuki ni kabila gani?
Mkikuyu.
So hapo kwa pesa bana, kila mtu anajua kuhesabu pesa. Aenda kupatia hata mwenye hakwenda shule pesa, ukimpatia atahesabu. Okay. Sasa hesabu zingine kama hizi unapata sijui oh, logari utaitumia kuhesabu pesa wapi? So inalingana, okay, kuna wenye wanaitumia lakini sasa wengi hatuitumii. Sasa wengi ni tujue kusoma na kuandika. Naweza andika jina yangu, naweza soma, naweza hesabu. Hizo stori zingine tafuta connection.
Okay, in short John, unataka watu wasome mpaka wapi?
Mimi kenye naweza kuambia, ukijua kusoma na kuandika, hizo stori zingine au kusumbua nini? Unless kama unataka kuwa daktari, so unaweza kuna zile subject unaweza chukua useme hii, lakini hii ujinga ati sijui na sijui hii ah ah. Vitu mingi unasoma na vitu vingine hata zikusaidii. Vitu mingi ni zenye Nilisoma hata nusu, hata si nusu. Natumia hata sio kuota yake, zenye natumia ni kidogo sana, hizo zingine hata sijui nilikuwa nasumbuliwa akili nini. Alafu napigiwa simu naambiwa sijui gari inatoka Nairobi, ingine inatoka Mombasa, zitakutana wapi? Si unapigia mtu simu, mmefika wapi? Tukutane mahali fulani.
Okay, ni sawa sawa John, basi wacha mimi niende.
Eh?
Tuonane kesho.
Lakini wewe ndio utapatana waambie kusoma. Kenya nao kila mtu amesoma, shida ni connection. So hata kama wanasoma bado wajaribu kutafuta connection. Na ukiendelea na kusoma bado pia jaribu ku connect hiyo masomo na hiyo connection, jaribu venye zitaingiana juu bure bure. Ndio kusema sijui nini sijui nini, oh sijui serikali. My friend, ni ngumu.
Haya, sawa sawa, kuwa na siku njema.